Mtazamaji wa Watamu Super Online TV, habari ya leo. Mimi najulikana kama Kursho Lamani. Of course hii ni Watamu Super Online TV. Kabla tuanze interview, fanya kama una subscribe, like na share. Leo tumetembelea msanii anafahamika kama Daniel Chea. Huyo kwa ni msanii mahiri sana wa gospel. Mambo vipi kaka?
Nzuri sana.
Of course mimi nimekutambulisha kwa jina halisi kama Daniel Chea. Hivi kuna stage name ama hilo jina ndo unatumia kwa muziki?
Hilo ndio jina langu halisi ambalo natumia kwa muziki, Daniel Chea.
Okay, nafahamu kwamba wewe ni msanii mahiri sana. Je, wewe ni msanii wa secular ama gospel?
Mimi nachapa muziki wa gospel.
Labda mbona uliamua kufanya muziki wa gospel?
Jambo la kwanza, nimelelewa katika nyumba ya Ukristo. Kwa hivyo nimeokoka na mpenda Mungu. Kwa hivyo nikaamua tu, kwa vile niko na kipaji, wacha nitumie kipaji changu hichi kwa ajili ya kumwimbia na kumtukuza Mungu.
Okay, kwa hiyo ulifanya gospel sababu ya msukumo wenye uko katika familia wa kidini, si ndio?
Kabisa.
Labda muziki kufanya mainstream music ambayo ni hiyo ya gospel ulianza lini?
Kitambo kiasi nilianza mwaka wa 2005, hapo ndio nilikuwa ninaanza kuwa na ile motisha ya uimbaji. Then nikaendelea mpaka nikaanza kufanya recording zangu, ilikuwa 2008. Yeah.
Kitambo sana, takriban miaka 10 na iliyopita, kitambo sana.
Kabisa kabisa, iko na muda.
Kwa hiyo nitakuwa sidanganyi nikisema kwamba una ujuzi fulani, una maujanja fulani kwenye muziki.
Yeah, nilitaka kwanza kujua muziki kiundani. Hapo ndipo nikaanza kujifundisha mimi kuanza kucheza keyboard. Sasa nikiwa keyboardist, ile motisha pia nayo ikawa imenizidia, imenizidia, imenizidia. Na baada ya kwamba kulikuwa na mwalimu ambaye anaitwa Franco ambaye anajiita Dubelo. Yeye alikuwa akinisaidia sana kwa mahusiano ya mambo ya muziki. Hapo ndio nikawa na ile motisha kabisa kufanya muziki.
Na labda ulianza muziki katika studio gani, na hiyo studio ndo ulianza nayo ndo bado unaendelea nayo ama umekuwa ukichange studio?
Okay, nilibadilisha studio, lakini studio ya kwanza kabisa niliyoanza nayo kurekodi ilikuwa ni Bado Records. Zamani alikuwa akijiita Talents Records. Hiyo ndio ilikuwa studio yangu ya kwanza kuanza kurekodi muziki wa gospel.
Okay, na sasa bado uko Bado Records ama umehamia?
La, sasa nimehama Bado Records. Niko kwenye studio nyingine ambao ni Biancanero Records, ambao ndio tunafanya pale music yetu. Though kuna studio nyingine ambazo pia nayo niliwahi tembelea nao nikafanya nao kama vile Mostage anajiita hivyo. Nikarekodi kadhaa, nyimbo kadhaa kule. Hata kuna nyimbo nyingine ambayo ni kama ndio hit song sasa hii nilirekodi pale kwa Mostage, sio Bianca.
Kwa 100% wewe ndio una market muziki wako ama ni studio ama ni kampuni fulani inakusimamia kwa market muziki wako?
Ukweli ni kwamba kumarket muziki wangu mimi nafanya mimi mwenyewe, kwa sababu sijakuwa na mahali ama kampuni fulani ambayo inanisupport. Bado ninang'ang'ana mimi mwenyewe kufanya muziki wangu. Yeah.
Sasa tuseme changamoto ambazo unapitia katika ile kufanya marketing ya muziki wako ama katika process nzima ya kuenda studio kurekodi muziki mpaka kutoa, changamoto gani ambazo unapitia pale?
Yes, changamoto ziko kwa sababu unakuta muziki wangu nilikuwa nimeufanya, nimeutoa pale studio. Right kutoka studio mpaka kuwe na ile kutafuta mileage, ambayo sasa hiyo unakuta unaenda mpaka kwa station radios, pia nao unakuta ukifika kwa station pia nao inakuwa ni kuna changamoto zake pia, kitambo muziki wako usukume uwe unasikika kwa radio. Hiyo nayo pia ni changamoto. Lakini nikirudi tena huku chini kabisa, ninaanza kwa kanisa. Kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimelelewa kwa njia ya wokovu, ninaanza kanisani kwanza kuhakikisha watu ambao wako pale kwenye kanisa wanapata muziki wangu. Ninawauzia, iwe kwenye crusade, iwe kuwe na seminars fulani ama ni music extravaganza. Sisi wenyewe tumeamua kwamba tuna organize kama wasanii wa gospel. Huwa kuna siku kadhaa ambazo tunaziweka wakati kama huu wa holidays, tunafanya music extravaganza, na huwa tumeweka kama sheria ya kwamba ukiingia pale ni lazima ununue CD ya msanii mwenzako, ambapo sasa huwa kwetu ni support pia. Kwa hivyo tumeamua kufanya muziki, though iko na changamoto, lakini tumeamua kufanya hivyo na kumarket sisi wenyewe muziki wetu.
Okay, ni vizuri sana. Nimependa sana kwa jinsi msanii Daniel Chea anavyoelezea kwamba changamoto wanajaribu kuziruka zile changamoto kwa kupanga mambo tofauti kama vile music extravaganza, ambapo wameelezea pia mbinu tofauti tofauti ambazo wanazitumia kuweza kuruka changamoto zile. Labda niulize msanii Daniel, kama wewe si msanii unajishughulisha na shughuli gani?
Ukweli ni kwamba upande wa usanii nafanya, na kuna mambo na hotel industry, nikiwa mimi ni mpishi na at the same time nikuwa driver. Nashukuru kwa sababu wanajua kwamba I am a musician, ninafanya muziki wa gospel, na wao huwa wako tayari kunisupport na kunisaidia njia fulani mahali popote pale ambapo nitakuwa nimealikwa kwenda kufanya muziki wangu, wao huwa hawasiti, wananiachilia ninaenda.
Hiyo ndio nashukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu ananipigania sana. Na labda nirudi tu nyuma kiasi, ni kwamba kati ya lile kundi ambalo tulimelianzisha la music tunajiita TCC, yani Tumsifu Christ Crew, ambao hiyo tuliamua kama waimbaji, imebeba sehemu nyingi sana, hasa Malindi tuko kuna vijana ambao wanatoka kutoka Malindi, Watamu, Kilifi.
Okay.
Tumeenda sehemu nyingi tofauti ambao kuna waimbaji ambao tumejumuika mahali pamoja, hasa tunafanya hiyo music extravaganza ambao huwa kila mara baada ya mwezi tunaenda mahali, baada ya mwezi tunaenda mahali, baada ya mwezi tunaenda mahali, ambapo imetusaidia sana upande wetu pia kusupport hivi vipaji ama hii music yetu.
Mtazamaji, hii ni exclusive kabisa. Nimefurahi kwamba leo tuko na member wa Tumsifu Christ Crew. Sisi kama Watamu Super Online TV tumekuwa tukitafuta sana hii crew na nina mengi ya kumuuliza kuhusu Tumsifu Christ Crew ambao labda tutaongelea kwenye interview nyingine inayokuja, lakini kwa sasa una album
Yeah, niko na album, niko na nyimbo nyingi sana, takriban album mbili. Lakini ile ambayo sasa nilifanya mauzo kwanza, niko nayo ni album ambayo nimeifanya, okay, haikutokea venye ilikuwa inastahili, lakini through that nimemanage kufanya kitu nayo kwenye hiyo album ile ya kwanza. Sasa najitayarisha kufanya album ya pili, but at the same time nayo matayarisho ya kushoot videos ya kwa ile album ile ya kwanza ili nikapate kuuza videos.
kwanza?
Kwa watu wengi sasa hivi wanahitaji kusikia muziki wako unaimba, wanahitaji wakuone pia venye unavyo perform.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Labda nikuulize kakangu Daniel Chea, ni nyimbo gani ambayo uliwahi kuitunga ukaifanya kwa kawaida sana, effort hujaweka ikawa kiasi sana, lakini ile nyimbo mwisho wa siku ikakushangaza sana, maanake ilikuwa nyimbo kubwa kwako, ilipitisha matarajio yako. Nyimbo gani? Your very first hit song.
Okay, katika ile album ya kwanza nilikuwa hata mimi mwenyewe nimelala, kuja kanyimbo tu inasema sitajali mapito, sitajali mapito. Sasa hiyo nyimbo ni nilipoamka asubuhi yake nikafikiri hii sitajali mapito imering sana kwa akili yangu. Nikaenda pale kwa Mr. Bado, nikaenda nikafanya. Sikutarajia ile nyimbo ilinibadilisha hata jina, ikawa nikionekana na naitwa tu sitajali mapito, sitajali mapito. Sasa ikawa imekuwa ni hit song. Lakini sasa ikaja wakati kuna nyimbo nyingine ambayo nilitunga ikasema nipiganie. Hiyo nayo pia niliangalia changamoto za maisha vile watu wanaishi, nikasema nipiganie tu kwa sababu sitaki nipitie hii hali. Nikaenda nayo pia nikaenda kufanya. Sasa hiyo nayo ikawa ni hit song kiwango cha kwamba ikawa imevunja makali ya ile ya mapito, ambayo saa hii hata nikipita mahali wanasema nipiganie ndio yule. Hiyo niliwahi hata kushoot nayo video. Niko na hiyo video, niliwahi tayari kuishoot hiyo video. Maana ilikuwa ni nyimbo ambayo watu walikuwa wakiipenda sana na iko na hisia. Kwa hivyo saa hii nipiganie imekuwa ime hit zaidi ya ile nyimbo yangu.
Hebu naomba tupe vionjo tu kiasi cha nipiganie.
Okay, ni sawa. Hiyo song inaenda namna hii. Dunia imekuwa chungu kwangu, matatizo yanatesa moyo wangu, amani sina, furaha sina, kazi nimeachishwa. Mwenye nyumba anadai kodi, watoto wamerudi nyumbani, karo hakuna. Mama watoto nyumbani ametoroka, nalia, nalia, Mungu wangu nipiganie, Mungu wangu nipiganie, nipiganie Baba, Baba nipiganie, nishinde vita, nishinde vita, oh, oh.
Wow. Mtazamaji, ni kwamba kipaji kipo nyumbani, kipaji kipo nyumbani. Of course ni bonga moja la nyimbo, hata mimi nimekubali, hata mimi nimehisi kwamba hapa kweli tuko na msanii mahiri. Nikuulize, ushaifanya kolabo katika hizi album zenye umefanya, kuna kolabo yote pale?
Yeah, okay, niliwahi kupiga nyimbo moja na Comfuser J, alafu nikapiga nyimbo nyingine na Will Melody.
Okay.
Yeah, huyo ni kijana ambaye pia ni mwimbaji na niliwahi kuimba na yeye. Yeah.
Labda unazungumziaje hili wimbi ambalo liko kwa sasa kwamba wasanii wa gospel hapa nchini Kenya ambao tulikuwa tuna ni kama tunawatizama sana ama walikuwa na mafanzi wengi alafu wamegeuka wanafanya secular.
Okay, mimi nikiwa kama msanii wa gospel, Inasema ni lazima tuwe na msimamo. Jambo la kwanza lazima tutambue kitu kimoja ambacho hata kwenye ile albamu ile ya kwanza niliimba ile ya mapito. Neno moja tutambue kwamba Kristo Bwana pekee aliyekuokoa ni nani kwako. Ndio maana hiyo itakuwa ni kama guidance yako katika maisha. Wakati mimi ninapoamua kuwa napiga gospel, ina maana kwamba mimi jambo la kwanza nimeokoka. Je, nimeokoka kwa njia gani? Kikamilifu ama ni mtu wa vuguvugu? Ili ile ambayo nimekaa nayo ndani yangu inaweza ni gani? Siwezi kuwa ninapiga nyimbo ya gospel alafu nije nihame niimbe nyimbo ya secular ama hizi nyimbo za kidunia. Ina maana kwamba haikuwa kwamba ni mwito ili nifanye ile nyimbo ya ile kumtukuza Mungu. Nilikuwa ninafanya labda kwa mafanikio ama kwa uwezo wangu mimi mwenyewe. Lakini ukweli ni kwamba kama umeokoka na unamwamini Mungu, kile kiko ndani yako kinakugadi. Nakwambia hii ni makosa usifanye. Hii ni makosa usifanye. Usome Biblia vizuri, muamini Mungu, hudhuria ibada zako vizuri, muamini Mungu. Kwa hivyo hata ile kuhama kuingia kwenye nyimbo za secular hapo tayari haitakuwa, maanake utakuwa wewe mwenyewe umejikubali kwamba mimi namtukuza Mungu. Unajua ni nani ambaye amekuleta na kwa sababu kwa njia gani ndio unamtukuza yeye. Kwa hivyo itakuwa si rahisi hata kuhama kwenda kwenye hizo nyimbo nyingine.
Wow, mtazamo mzito sana na mtazamo mzuri sana kutoka kwa msanii Daniel Chea. Kaka, nikuulize labda katika wasanii wengi wanaofanya gospel, ni nani ambao ukimwangalia unasema unatamani sana siku moja hata mimi nitakuwa kama yule?
Mimi huwa napenda sana nyimbo za Boni Mwaitege.
Ndio.
Boni Mwaitege nyimbo zake ziko so simple na zinaeleweka vizuri, ziko na hisia. Yeye mwenyewe akianza kuimba kwanza, hata wewe unasikia kwamba kuna ile tuseme unahisi kwamba ile nyimbo ina touch. Unaona? Kwa hivyo inakuwa kwangu mimi yani imekuwa ninafikiria sana kwa kama msanii kama yule. Maanake kuna nyimbo kama ile ya neno nisamehe. Ile nyimbo yani huwa nikisikia na feel kwamba there is something. Yeah. Kwa hivyo Boni Mwaitege amekuwa tuseme yeah, alikuwa kielelezo chema sana kwangu.
Kilele. Okay, asante sana kaka. Labda unajiona ukiwa wapi miaka kama 5 ijayo?
Okay, kama miaka 5 ijayo mimi nashukuru Mungu kwa sababu nikiangalia kwa mtazamo wangu sioni kwamba ninashindwa. Maanake hata kizidi kule nimetoka ni mbali. Nimetoka sehemu kwa kulingana na mambo ya music, nimetoka sehemu ambayo ilikuwa ni ngumu. Mimi mwenyewe sikuwa ninaamini kwamba nitafikia kiwango cha kwamba ni record ama nifikie kiwango cha kwamba nikutane na watu kama ninyi Watamu Super Online TV. Sikuwa ninatarajia kabisa, lakini nasema ni Bwana, nashukuru Mungu kwa sababu imefikia kile kiwango cha kwamba mpaka ninyi mmekutana ninyi, mlikuwa mnanihoji. I was not expecting kabisa kwamba nitakuja kukutana na watu kama ninyi.
Hata sisi pia tumeshukuru sana. Tumeshukuru sana kukutana na ndugu yetu Daniel Chea. Labda kwa kumalizia malizia tu, mtu akitaka kupata mziki wako anaweza kupata wapi?
Muziki wangu utaupata kwa YouTube. Ukiangalia kwa YouTube utanipata, ukiangalia kwa Viusasa utanipata pale, ukiangalia kwa Twitter utanipata pia. Majina yangu ni Daniel Chea. Ukiniangalia pia kwa Instagram pia utanipata, niko pale. Kwa hivyo just go there, unanisearch as Daniel Chea na utanipata tu.
Okay, kwa wale mashabiki wa mziki wa gospel, kwa wale mashabiki wa mziki wa Daniel Chea, ukitaka mziki wake ni kama alivyosema kwamba utaenda kwa zile platform zote za digital at Daniel Chea na utampata. Labda kwa janga ambalo linatukumba kwa sasa, nazungumzia kuhusu janga la corona. Wewe kama wewe, tukivua mbali vazi la usanii, tukivua mbali labda vazi la ujana, wewe kama wewe binadamu unaweza ukaambiaje watu wengine wote, watazamaji wote wa Watamu Super Online TV pale nje?
Mimi naweza kuambia kwamba hii hali imekuwa ni pigo kubwa hasa kwa dunia mzima. Na ukweli ni kwamba lazima, sasa hii inakuwa ni lazima tuende kulingana na kanuni zile ambazo zinatolewa na hasa na hili shirika la afya. Ukweli ni kwamba huu ugonjwa ni mgumu na ni pigo. Tumwamini Mungu kwamba hii kitu itakuja itaisha. Manake ilitokea, na ukweli ni kwamba hata hakuna mtu ambaye anaweza jua wapi kabisa exactly hii kitu ilikuwa formed ama imekuwaje mpaka imekuwa ni pigo hivi na huwa watu. Lakini mimi naamini kwamba Mungu aliye mbinguni ambaye aliumba mwanadamu na hakumuumba mwanadamu kwa ajili ya kwamba aje ateseke au katika ulimwengu huu, yeye huyo huyo ndiye tunaamini kwamba atakuja ataleta uponyaji kwa hawa watu wake. Maanake naamini kabisa kwamba sisi tunazingatia kanuni. Tukiambiwa kwamba tusitoke nje, tusitoke nje. Vijana tusitoke nje, wazee tusitoke nje, wamama tusitoke nje. Ukiambiwa osha mikono, osha mikono. Ukiambiwa vaa zile mask, vaa.
Ng'amuzi.
Tufuate zile kanuni ili tu save ile situation venye iko, na pia serikali iko mbioni kuhakikisha kwamba sisi tunakaa safe, tunakaa vizuri. Wewe nawe ama mimi nami inastahili tujitahidi. Tukiambiwa tukae nyumbani, tukae nyumbani, tusitoke. Tukianza ile pingamizi hapa na pale, ndio utakuta tutaumia sisi na jamii zetu pia nazo zitaumia. Kwa hivyo ninaloomba ni kwamba kwa wale ambao wananitizama kwenye hii channel ni kwamba tuzingatie kanuni zile za serikali ambazo tuliwekewa. Na zaidi ya yote tumlilie Mungu, japo tuliambiwa tusiende makanisani kulingana na sheria hizi za hapa. Ni sawa, tumuombe Mungu hata kama ni kwa nyumba. Wacha tumuombe Mungu na Mungu wa mbinguni atatusikia. Biblia inatuambia wazi kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lake atatimiza mahitaji yao. Sasa kama mimi nimeambiwa nisiende pale kanisani, lakini nyumbani kwangu niko mimi, bibi yangu na watoto, tukikaa pale na tukimwita Mungu atashuka na huu ugonjwa utaisha. Naamini kabisa ugonjwa utaisha.
Tunashukuru sana kukutana na ndugu yetu Daniel Chea. Asante sana and all the best katika mziki wako. Mtazamaji wa Watamu Super Online TV, kumbuka usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Mwisho wa kuisha, corona ipo, corona inaua. Stay home, stay safe.